Kama mnavyoona basi wapenzi, hii ni hair dye. Hair dye ndio watu Waswahili wengi hupenda kutumia kama ndo piko. Watu wengi hawajui kama piko huwa ni hii hair dye. Hair dye alafu maua yake ukishamaliza kuchora unapaka hina, ambayo hii kona ambayo unaiona hapo ni hina. Hair dye ndani yake mko na hiyo ndo ni hair dye. Ukishaiweka kwa container yako ndogo ambayo mafuta yake ndo hayo, unachanganya na maji ili iweze kwa size ile ambayo unataka ama size kiwango kile ambacho kinafaa mtu aweze kuchora. Kama unavyoona, unafaa uweke maji tu kiasi, alafu uchukue weke kwa koni yako kama unayo. Uweze ukatengeneza piko na hujatengeneza koni yako, lazima kwanza umezitengeneza tu makaratasi tu ya kawaida. Lakini leo naenda kuwafundisha kuhusu venye watu maua yao yani wapaka nini, watu wengi hawajui. Ukishaweka kwa koni, ukishafunga pale, ndio unaenda kuanza kuchora maua yako vizuri. Unamchora, unampamba yule aliyekuja pale, unamchora maua yako venye unataka kama mnavyoiona venye nafanya. So utamchora maua yako pale venye ambavyo wataka ama venye ambavyo ametaka mpambe wako. Then ukishamaliza kumchora maua yako sasa, ile hina sasa unatumia kuijaza maua yale uliyowachora ili mtu azidi kupendeza. Watu wengi hujiuliza, watu wa Waswahili hususan wale wa kule wenzetu hawajui kama tuwachora vipi ama nini, ili wanaona tu vitu vyeusi na huwa ni dye tu ya kawaida, alafu wajaza na hina, mtu apendeza mikono yake kama mnavyoona. Sasa nitaendeleza kujaza maua yote ambayo ninachora sasa, nachora na ile piko najaza kutumia hina sasa, ili mtu azidi kupendeza na maua. Kama mnavyoona basi, naendelea kujaza maua kwenye mikono ya mtu ambaye ninamchora. Na watu wengi hawajui kama mtu wafaa uchore vipi maua yako ya hina. So natumai leo utajua venye mtu hufaa kupaka hina baada ya kuchora piko. Na sasa basi mtu atapendeza kabisa mikono yake. Kishamaliza, kisha utaketi kwa muda tu kidogo kama after 20 minutes vile, alafu mtu enda kuitoa, itakuwa ishakauka na mtu atapendeza. So utanitafuta tu katika Instagram napatikana, ukitaka kuchora maua uyapendayo ama ambayo umeona utapenda, @Ida pale, ukinifuata Instagram utanipata maua yapendayo au yale ambayo nitakuwa niko nayo uweze kujichora, niweze kuchora.